Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ama baad, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu tena mtazamaji katika kipindi chako ambacho kwamba twahusiana na tuzungumza kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan au masala ambayo kwamba yahusiana na mwenye kufunga. Baada ya sisi kuzungumza mambo ambayo kwamba yabatilisha saum na mambo ambayo kwamba yakifika kwenye tumbo si yenye kuharibu saum, insha Allah tutazungumza sampuli ya watu ambao kwamba ni wenye kula mchana wa Ramadhani na mambo ambayo kwamba wao huyafaa kuyatekeleza. Kuna watu aina nne. Kuna mtu ambaye kwamba yeye mchana wa Ramadhani amekula au amefungua mchana wa Ramadhani, lakini afaa kulipa saum peke yake. Na kuna mtu ambaye kwamba amefungua mchana wa Ramadhani lakini yeye hufaa kulipa saum na akalipa na fidia. Na kuna mtu ambaye kwamba amefungua mchana wa Ramadhani lakini yeye halipi saum, yani hatolipa saum kama ile, lakini atatoa fidia. Na kuna mtu ambaye kwamba halipi saum wala halipi fidia, yeye yuko hapo. Ama tukianza na wa kwanza, yule ambaye kwamba analipa saum na analipa fidia. Fidia kwanza ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'an, ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kuna watu ambao kwamba wao hawawezi ile kufunga Ramadhan, wao waruhusiwa kutoa fidia na kuwapa wale maskini. Fidia ni chakula kibichi ambacho kwamba chaliwa kwenye mji na chakula lazima kiwe ni kibichi. Yani huwezi ukamuita mtu akala kwako ikawa ndio umechukua ni fidia. La, lazima iwe ni chakula kibichi ambacho kwamba kimezoeleka au kinaliwa katika mji kama ule. Hii ndio itakuwa wewe uitoe kama fidia, ni kibaba moja ambao kwamba mtu afaa kutoa, yani takriban kilo kasorobo, yani 3/4 ya chakula ambacho kwamba chaliwa kwenye mji ndo mtu hufaa kuitoa kama fidia, around 700 grams hapo, yani kwa uchache, yani kwa kutoka katika ile wasiwasi na nini, toa 3/4 ya chakula ambacho kwamba chaliwa kwenye mji, kisha umpatie maskini. Na hii mtu afaa kuitoa. Sasa maskini yule ambaye kwamba wampatia lazima iwe ni maskini tofauti tofauti? La, hii lazima kama ile kafara ilikuwa ni walishe maskini 60, yani maskini 60 tofauti. Lakini hapa kwenye fidia hii kibaba kimoja mtu aweza amua, yani yeye ikiwa ni mwenye kutoa fidia akatoa hata vibaba 100 akampatia maskini mmoja. Yani hii yawezekana kupatiwa maskini mmoja tofauti na ile ya kafara. Kafara lazima iwe ni maskini 60 tofauti. Nadhani hapo itakuwa imefahamika kibaba. Sasa kuna huyu ambaye kwamba lazima alipe saum na lazima atoe fidia. Ni nani? Ni mtu ambaye kwamba aliyefuturu mchana wa Ramadhani kwa kumuogopea mwingine. Yani kilichomfanya yeye afuturu si yeye, aliogopea mwingine kuumia au kuingia katika matatizo. Mfano, mtu ambaye kwamba anamuokoa mwingine. Mfano, umepita mahali, labda ni kwa bahari, labda ni mtu ambaye kwamba wafaa kumuokoa, wahitajia kula, uwe na nguvu ili upate kumuokoa, kwa sababu dini yetu ya Uislamu ilikuja kuhifadhi nafsi. Dini inahifadhi mambo matano kama wanavyosema, lazima uhifadhi dini, lazima uhifadhi akili, lazima uhifadhi nafsi, lazima uhifadhi nasli ya mtu, lazima uhifadhi irdhi ya mtu, lazima uhifadhi mali ya mtu. Sasa ikiwa nafsi ya mtu iko katika hali ya kuwa yaweza ikapotea, ima ni mtu azama katika bahari, waruhusiwa wewe kufuturu ili uende ukamfanye nini, ukamwokoe. Sasa kilichokufanya wewe ufuturu ni yule ambaye kwamba unamuokoa. Sasa lazima utalipa ile siku na lazima utakuwa ni mwenye kutoa fidia kumpatia maskini.
Ama mtu wa pili ni mama ambaye kwamba ni mjamzito, mama ambaye kwamba ni mjamzito na akahofia, lau nikifunga mimi huyu mtoto atakosa chakula, huyu mtoto atakuwa katika hali gani? Kilichomfanya yeye kufungua nini? Kumwogopea mtoto ambaye kwamba yuko kwenye tumboni, kuogopea ule ujauzito wake, akawa yeye ni mwenye kula mchana wa Ramadhani. Huyu vile vile atakuwa ni mwenye kulipa somu kama ile, na vile vile atakuwa ni mwenye kutoa fidia. Mwingine ambaye kwamba maulama wamesema lau ataweza kujizuia, kwa sababu si jambo ambalo kwamba laweza kupelekea ni nani? Ni mama ambaye kwamba anyonyesha, mwanamke ambaye kwamba anyonyesha. Maulama wasema lau pale daku atakula kitu kizuri, atakunywa maziwa, atatumia vitu ambavyo kwamba waweza vikampa nguvu mchana, hata hofia mtoto atapata maziwa. Lakini bado ikawa mama amemnyonyesha mtoto wake kwa kumhofia labda maziwa atakwenda kukosa, labda atakosa, kwa kuhofia yule mtoto akala mchana wa Ramadhani, basi huyu vile vile atakuwa ni mwenye kulipa na atakuwa ni mwenye kutoa fidia vile vile. Huyo au hii ni sampuli ya kwanza. Ama sampuli ya pili ambaye kwamba atatoa fidia ni mtu ambaye kwamba na lazima afunge, ni mtu ambaye kwamba amechelewesha kulipa Ramadhan mpaka Ramadhan nyingine ikapita, ikafika. Yani Ramadhan labda tuseme ya mwaka jana nilikuwa nadaiwa, sikulipa na nilikuwa sina udhuru wowote, mimi niko sawa sawa, mpaka imeniingilia hii Ramadhan, lazima nitalipa ile Ramadhan na lazima nitakuwa ni mwenye kuitolea fidia. Lazima iwe ulikuwa hauna sababu yoyote, ama labda ulikuwa unayo sababu, basi wewe hautatoa fidia, utakuwa ni mwenye kulipa ile saumu peke yake. Sampuli ya pili ni mtu ambaye kwamba hatoi fidia lakini lazima alipe. Hatoi fidia lakini lazima alipe saum kama ile. Na hawa ni wale ambao kwamba tumewazungumza huko nyuma tukieleza wale ambao kwamba wamevunja saum yao. Mtu amekula kwa kusudi mchana wa Ramadhani, lazima awe ni mwenye kulipa Ramadhani kama ile. Yani huyo hakumwogopea mwingine, ni yeye tu mwenyewe, au labda alijiogopea nafsi yake. Mfano mama ambaye kwamba ni mjamzito, kwa nini umekula? Labda ningesikia kizunzi, ningesikia hivyo. Yani alijiogopea yeye, hakumwogopea yule mtoto. Saa zingine ujauzito unanifanya hivi na hivi. Sasa akajiogopea nafsi yake, huyu hatoi fidia, atalipa somu kama ile peke yake. Ama mama mwenye kunyonyesha pia vile vile akajiogopea yeye, vile vile pia anajiogopea nafsi yake pia vile vile atakuwa ni mwenye kulipa somu kama ile, hatoi fidia. Ama mwingine ni mgonjwa wa kawaida, mgonjwa ambaye kwamba tumesema maradhi yake yatarajiwa kupona, lakini akifunga atazidi ile magonjwa, ama ana dawa ambazo kwamba ni maalum afaa kuzitumia wakati fulani, tena iwe ni mchana wa Ramadhani, lakini atarajiwa kupona pia vile vile lazima awe ni mwenye kulipa siku kama ile ambayo kwamba amekula. Mwingine pia ni msafiri ambaye kwamba safari yake ni halali, lazima awe ni mwenye kulipa. Tulishaeleza nyuma msafiri ni yupi, yule ambaye kwamba amepatikaniwa na safari na tayari wakati wa Ramadhan ushakuwa ni wenye kuanza, huyo lazima pia awe ni mwenye kufunga au alipe somu kama ile bila ya kutoa fidia. Ama yule ambaye kwamba pia amezimia mchana mzima wa Ramadhani, akazimia mchana mzima wa Ramadhani, akigutuka watu washafuturu na alikuwa amezimia wakati yeye amefunga pia, lazima atakuwa ni mwenye kulipa, lakini bila ya kutoa fidia. Ama mwingine ambaye kwamba au sampuli nyingine ni mtu ambaye kwamba yeye hana kulipa lakini anayo fidia, yani hafungi siku kama ile ambayo kwamba amekosa yeye kufunga siku ya Ramadhan, lakini lazima atoe fidia bila ya kufunga. Huyu ni nani? Wa kwanza ni mzee ambaye kwamba mtu ambaye kwamba umri wake ushasonga, mtu ambaye kwamba hawezi kufunga, lau atafunga itakuwa hawezi. Ni mtu ambaye kwamba umri ushasonga, ashazeeka, akakosa yeye kufunga, na vile vile Akakosa kufunga kwa ajili ya afya yake, yani hawezi kukaa njaa, hawezi kustahimili njaa. Vile vile huyu hawezi, hata hakuna siku kuwa itafika kuwa ataweza kustahimili, yani ni uzee tayari, so hawezi hata akafunga iwe siku gani. Sasa yeye atatoa fidia kila siku kibaba kimoja, kila siku atatoa kibaba kimoja kumpatia maskini. Na kama tulivyosema, aweza akakusanya zile vibaba zote siku 30, akazihesabu itakuwa ngapi, 3/4 kila siku mpaka siku 30. Akaamua yeye atanunua chakula ambacho kwamba chaliwa katika mji wao kiasi fulani, na yote akatoa akampatia yule mwenye maskini ambaye kwamba ameamua kumpatia, akampatia yote mara moja. Ni uzuri zaidi akaitoa pale mwanzo wa Ramadhan, akatoa yote, lakini haijawajibika kibaba mpaka iwe imeingia Ramadhan. Yani ikiwa mimi nataka kutoa kila siku ya leo ambapo kwamba sijafunga ndo wajibu, ya kesho sijajua kama nitakuwa niko hai ama siko hai, itakuwa sio wajibu kwangu mimi vile vile. Kama vile vile saumu ya kesho bado haijakuwa ni wajibu sisi kuifunga, lakini ikiwa tutaamka tukiwa ni hai na tunazo masharti, lazima tutakuwa ni wenye kufunga. Sasa ni uzuri ukatoa kibaba, ukachukua yote mara moja na ukazitoa zote za mwezi wa Ramadhan kwa uzuri zaidi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema aya ambayo kwamba tumesema, wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao kwamba hawaiwezi kufunga mwezi kama huu au kufunga Ramadhani kama hii, wao watoa fidia na kuwalisha wale maskini. Ama mwingine ambaye kwamba anatoa fidia peke yake bila kulipa ni mgonjwa ambaye kwamba hatarajiwi kupona na maradhi yake hayamruhusu yeye kufunga, yani hatarajiwi yeye kupona. Sasa hakuna siku tutarajia kuwa atalipa hii somo, ataifunga. Sasa huyu pia vile vile anatoa kibaba kila siku kumlisha maskini, wala hatolipa saum. Atalipa kwa kutoa fidia kila siku ile ile siku, na si vizuri wewe ukaichelewesha ukangoja leo ndio waweza ukatoa ikiwa wajua kuwa utafika, kwa sababu hakuna yule ambaye kwamba ana garanti kuwa atafika kesho au kesho kutwa, akaamua yeye atangoja mpaka siku ya mwisho ya Ramadhan aitoe. La, itakuwa ni deni ambazo kwamba ajiwekea katika mgongo wake. Uzuri ni utoe kila siku au utoe na mapema inshallah. Na kama tulivyosema pia hufai wewe ukamuita mtu kwako ukamwambia kula sasa tosha wewe, hakuna fidia. La, ukitaka hizo thawabu muite ale kwako kupata thawabu ya kumlisha na kumfuturisha, na akitoka mpe na kibegi chake na kibaba chake awe ni mwenye kutoka. Lazima fidia au kibaba ukitoe kikiwa ni kibichi. Ama mtu wa mwisho ambaye kwamba hafungi wala hatoi fidia, yani yuko pale pale, ni la wala, ni mwenda wazimu huyu, hana saum kwa sababu si lazima kwake kufunga, na huyo vile vile hatoi fidia lao amekula mchana wa Ramadhani, yani ni la wala. Lakini wenda wazimu wake iwe ni wendazimu ambao kwamba umekuja natural, hakujitakia wendazimu kama ule, yani mtu akatumia vitu ambazo kwamba zikawa ni sababu ya yeye kupoteza ile akili, akawa ni mwendazimu, lazima atakuwa ni mwenye kulipa saum kama ile. Inshallah, hawa ndo sampuli ya wale ambao kwamba hutoa fidia na wale ambao kwamba lazima wawe ni wenye kulipa saumu yao. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutusamehe madhambi yetu, atutakabalie Ramadhan zetu na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wataingia katika pepo yake na atuepushe na moto wake. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.